Kwa hiyo sisi hatukutakiwa kuishi miaka 100 na ngapi? Na 20. Hiyo ni adhabu. Mwanadamu kuishi miaka 120 nini? Ni adhabu. Ila leo mtu akifika miaka 120 tunapiga makofi. Ila kwa Mungu ni nini? Ni adhabu kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo dhambi inafanyaje? Inapunguza umri. Na kanisa la leo halitaki kuambiwa acha dhambi. Kanisa la leo watu wanatakiwa wawe huru tu. Wazini sawa, watoe mimba ovyo ovyo sawa, waingiliane wanaume kwa wanaume sawa, watu waje uchi wa mnyama kwenye nyumba za ibada sawa, matiti yako wazi sawa, magoti huku chupi zinaonekana chini huku sawa. Ni kanisa ambalo halitaki kukemea mabaya. Na ukikemea mabaya tu kanisa unabaki peke yako mchungaji. Wote wanaondoka. Wanasema yule bwana anajifanya mtakatifu yule, anajifanya Mungu yule. Sasa sisi tumekuwa viongozi wa dini ili tufanye nini? Ili tuongee nini? Tusipokemea mabaya, tusipowaambia acheni haya, fateni haya, tutakuwa viongozi wa dini wa aina gani? Kanisa la leo watu hawataki kuambiwa ukweli kaka. Hawataki kabisa. Wao wanatakiwa waambie tu Mungu anakupenda, umebarikiwa. Hivyo hivyo unavokaa uchi Mungu anakupenda. Hivyo hivyo chupi inaonekana ndani, sawa, nyekundu, hivyo hivyo Mungu anakupenda. Hapana. Wewe una akili timamu, wewe sio mnyama. Wewe sio mnyama, wewe una akili timamu. Wala uzuri wako hauwezi kupotea kwa kuwa smart. Hauwezi kupotea uzuri wako kwa kuwa smart. Tuseme amina watu wa Mungu.
Amen.